Ijumaa yenyewe tukufu, siku yenyewe tu ya Ijumaa tukufu, lakini utukufu wake ukaongezeka, ikawa ni kwamba ni katika siku ambayo amezaliwa Mtume Muhammad usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, na leo watu wanasherekea. Ndio maana sisi katika hutuba yetu ya leo tukaamua kuelezea matukufu aliyokuja nayo Mtume katika kumwadhimisha Mtume, katika kumsherehekea Mtume, katika kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaamua kuelezea, kuyaenzi mambo matukufu, tabia tukufu alizokuja nazo Mtume. Na katika tabia tukufu alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amefundisha namna gani ya watu kuoa. Mtume amehimiza watu waolewe, watu waoe, watu waolewe, na akasema kabisa, oeni wanawake wenye kuzaa, wenye mapenzi, hakika mimi nitajifaharisha katika nyumati zingine siku ya Kiyama. Watu waoe wanawake wenye kuzaa na wenye mapenzi, ili yeye Mtume aje kujifaharisha siku ya Kiyama. Sasa watu hawataki kuoa, wanataka tu kuzaa nje ya ndoa tu. Mtu amezaa mtoto wa kwanza nje ya ndoa, hataki istighfari, anaongeza na mwingine. Hajaleta toba, hajaleta istighfari, anaongeza na mwingine. Halafu anawazaa wote wote nje ya ndoa. Halafu akakwambia, mimi kuolewa nini? Unazaa nini sasa? Kwa sababu huu ni umma unaotengeneza. Sasa unatengeneza umma wa gani? Umma wa kizazi cha zinaa ambacho Mtume hawezi kujifakarisha nacho. Maanake Mtume anataka ajifakarishe na kizazi kinachotokana na ndoa. Ndio maana Mtume akahimiza watu waoe, watu waoane. Sasa wewe unamtengenezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kizazi gani? Unamtengenezea umati gani? Halafu mtu anaona ni jambo la kawaida tu.
Uko tayari kufanya uharibifu. Wazazi wanachangia fitna aliyoitaja Mtume, watu wasipoozesha mabinti zao. Fitna aliyotaja Mtume ni kuletewa watoto wa haramu, watoto wa zinaa. Katika jamii za leo wamekithiri watoto wa zinaa, sio kwa mashehe, sio kwa walimu, sio kwa watu mbalimbali. Watoto wa zinaa wamejaa na linaonekana ni jambo la kawaida sana. Tena mtu mwingine anaulizwa, vipi bwana? Wengine mpaka wako tayari kuwaposti watoto wa zinaa, wanawaposti katika mitandao ya kijamii. Anajifakharisha mtu, pembeni yuko mtoto wa zinaa, yeye yuko hapa anajiweka alhamdulillah. Alhamdulillah gani kwa mtoto wa zinaa? Alhamdulillah ipi wewe kwa mtoto wa zinaa? Unasema alhamdulillah nimekuza. Umekuza, subiri majawabu, andaa majawabu kwa kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, tukiwa katika maadhimisho ya kumwadhimisha Mtume Muhammad, tuhimize jamii yetu kuoa. Tusipohimiza jamii yetu kuoa au kuolewa, kuna watu wanawahimiza vijana waolewe, wawe ni mashoga. Kuna watu wanahimiza jamii yetu mabinti wa kike wasagane, wawe ni wasagaji. Mtume Muhammad atakwenda kujifaharisha vipi sasa? Atajifaharisha na mashoga? Atajifaharisha na wasagaji? Atajifaharisha na watoto wa nje ya ndoa? Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Huu ndio utaratibu wa kibinadamu Allah alianza kuweka tangu Adamu alayhi salam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hautokaa uone kuna wanyama wanakusanyana wanamuozesha mbuzi mwenzao, hakuna. Hautakaa uone kuna ng'ombe wanajikusanya wanamuozesha ng'ombe mwenzao, hakuna. Utaratibu huu ni utaratibu aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, nidhamu aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu tangu Mtume Muhammad tangu Nabiullahi Adam alayhi salam mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe unaenda nje na utaratibu huu? Inamaanisha kwamba yoyote anayekwenda na utaratibu basi na kuoa hana tofauti na ng'ombe, hana tofauti na mbuzi, hana tofauti. Hatutukani, isipokuwa tunaeleza ni uhalisia. Allah amekwisha weka utaratibu wa mtu kupata nasabu, wa mtu kupata watoto, wa mtu kutengeneza kizazi. Wewe kizazi chako unakitengenezaje? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na vizazi vya zinaa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na vizazi vya haramu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wale waliotaka kuoa Allah wafanyie wepesi waoe, waondokane katika dhambi ya uzinifu. Mtume anasema shirarukum uzabukum, watu waovu katika jamii, watu waovu katika jamii, watu waovu katika jamii ni wale ambao hawajaoa wala hawajaolewa. Waovu ndio hao. Ni maneno ya Bwana Mtume, shirarukum uzabukum, waovu, waovu, waovu kuliko wote ni wale ambao hawajaoa Ni wale ambao hawajaolewa, wana uwezo wa kuoa hawaoe, wana uwezo wa kuolewa hawaoe, wanazikiria wapi haja zao? Matamanio yao wanayapeleka wapi? Kama sio kwenda kuharibu ndoa za watu wengine, kama sio kwenda kuharibu watoto wa watu wengine, kama sio kwenda kuharibu wake wa watu wengine, kama sio kwenda kuharibu kizazi cha umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atufanyie wepesi. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi.